Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe jambo la msingi kuwahi kutokea kwenye maisha yako. Kuna hizi ndoto saba zinapoonekana kwenye maisha yako, jua kuna mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina au mipango ya adui inayolenga kuangamiza maisha yako. Kumbuka hapa duniani wa kuabudiwa, kutukuzwa, kuheshimika ni Mungu tu. Lakini kwenye maisha na safari ya hapa duniani huwa kuna mikono ya asili inayotumiwa na mwovu Ibilisi ili iharibu maisha ya watakatifu. Sasa unapokuwa unaota ndoto za hivi, jua kuna mikono ya watu wa giza inataka kuharibu maisha yako. Kumbuka mwanadamu umegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni mwili, sehemu ya pili ni nafsi, sehemu ya tatu ni roho. Mungu ana full mandate kwenye hayo mambo yote, lakini Mungu anawasiliana na wewe kwenye roho. Yeye ana urafiki na roho yako, lakini shetani anaweza kuharibu mwili wako na nafsi yako, japo roho yako hana uwezo nayo. Ndio maana Mungu kwenye maandiko akasemaje? Waogope au muogope anayeweza kuua mwili na roho kuliko yule anayeweza kuua mwili tu. Sasa leo nataka nikufundishe jambo ambalo utaweza kulifanya na litakufanikisha. Kumbuka, uchawi ni kazi ya giza inayolenga kuharibu nafsi yako au mwili wako, ila haina uwezo wa kuharibu roho yako. Sasa taarifa za Mungu zinakuja kwa njia ya roho. Kwa hiyo zinapokuja kwenye nafsi au mwili, shetani au mwovu anaweza aziharibu na aharibu maisha yako. Ndani ya nafsi huwa kuna vitu vitatu: kuna akili, kuna maamuzi na hisia. Sasa shetani ana uwezo wa kucheza na hivi vitu ili haharibu usipokee taarifa na taarifa zako na unabii wa Mungu kwa kutoka kwenye roho yako. Sasa ni vitu gani ambavyo ukiweza kuviona jua kuna kazi ya giza, au ndoto gani saba ukiziona ujue kuna kazi ya giza inafanyika na adui ili iharibu maisha yako? Kitu cha kwanza kabisa, ukiona majinamizi, tunasema nightmares. Ulishawahi kuota kama kitu kinakuja kukuumiza, labda ni kitu kinakuja kukuharibia maisha, kinakuja kukuchoma, alafu ghafla ustuke usingizini na upige kelele, utoke kama una hema, yani unasumbuka kama kuna kitu kweli kilikuwa kinakuumiza na kinakutendea jambo baya. Let's say muda mwingine unaota kama kitu kinakuvamia, labda kinataka kufanya mapenzi na wewe, au kinataka kukuchoma kisu, au kinataka kukuua, ukastuka ghafla. Kuna utofauti wa majinamizi na utofauti wa ndoto. Ndoto, hata kama umeota kitu cha kutisha, ukitoka usingizini unakuta moyo umetulia, japo taarifa zile zinaanza kupita kwenye akili yako. Lakini majinamizi ni kitu ambacho kinakuvamia, kama unaona kabisa kinakuja kutolea uhai, mara unastuka kwa ghafla, muda mwingine unapiga kelele, au muda mwingine unatoka umechoka, muda mwingine unatoka umesweat kabisa, na unasikia moyo unaenda mbio. Ukiona hivyo, hiyo sio ndoto, bali ni majinamizi. Hayo ni wakati ikitokea, amka, omba Mungu, mwambie Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na haribu kila kazi za adui, na haribu kila kazi za huyo mwovu, na tangua kila ishara za waongo, na vunja kila ushirikina, na haribu kila mipango ya adui. Tumia Zaburi ya 44 mstari wa 24 na 25 inayosema kwamba wewe ni Mungu wa mbinguni, usitanguae ishara, wewe ni Mungu wa mbinguni, uzienezee nchi zote. Ni nani aliye pamoja naye azitanguae ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Lakini pia tumia Isaya 10:27 kwamba inayosema tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Una mafuta unapakapaka ili unajipaka kwenye kipaji au unalamba kidogo. Lakini pale pale soma Zaburi ya 118 mstari wa 17 kwamba sitokufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini mwisho kwa mwisho kabisa malizia na Hesabu 23:23 kwamba hapatakuwa na uchawi juu ya Israeli wala hapana uganga juu ya Yakobo, na mambo ya Mungu yatasimuliwa, mambo makuu ya Mungu aliyoyatenda. Kwa ukiweza kufanya hivyo, nakupa uhakika kila silaha iliyofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaonena juu yako uliokuwa unakuvamia utahukumiwa kuwa wenyewe ni mkosa.
Nakupa uhakika hapo maisha yako yatarudi vizuri. Lakini cha pili, unapoota kama unazama. Ulishawahi kuota huko baharini unazama? Kumbuka maisha yoyote yanayoonyesha kwamba unazama, unazama kwenye maji, ina maana huwa tuna kitu kinaitwa marine spirit, tuseme ni roho za giza za majini ambazo zinakuwa zimetumwa ili kuharibu na kukupeleka na kuharibu maisha yako, muda mwingine kukuchafua nyota yako, muda mwingine kuiba kusudi lako la maisha yako, kuiba maono yako, kukupeleka sehemu ambako utapoteza hatima ya maisha yako. Kwa hiyo linapotokea hilo, amka, omba, na kama ikiwezekana unaweza kufunga, funga hata masaa 12, lakini ukimwomba Mungu akuepushe na hilo roho na kazi za giza zinazolenga kukuharibu. Lakini cha tatu, unapoota kama umenaswa na kitu, you are trapped. Ulishawahi kuota kama umetingwa na watu wamekuzingira, wanataka labda kukuteka na kukuumiza? Sasa ukiota watu wanakuteka, au kama ni simba wanakuteka, au kitu chochote kinakuteka, kinakuvamia, kama kinataka kukuua au kutaka kukuumiza au kinataka kukufunga, au umeota huko sehemu umefungiwa, kama ni jela au gerezani au sehemu yoyote, ina maana hapo ni wakati wa kuomba, kwa sababu kuna kazi ya giza ambayo inataka kuharibu maisha yako, muda mwingine kuchukua nuru ya maisha yako, muda mwingine kutengeneza jambo baya kuliweka kwenye maisha yako. Unachotakiwa wewe, amka hapo hapo, muombe Mungu akusaidie. Mshukuru Mungu kwanza kwa kuonesha hayo maono na ndoto, lakini hapo hapo lazima umombe Mungu akanseli kila mipango, kila manuio na kila ishara na kila matamko yoyote yaliyotamkwa kwa giza ili aharibu maisha yako. Usipoweza kutumia ulimi wako kukanseli kila maneno na kila chochote kinachosemwa na watu wa giza, utaathirika sana. Ndio maana ukisoma Mithali sura ya 18 mstari wa 20, 21 anakuambiaje? Kila mtu atakula matunda ya mdomo wake, lakini kifo na uzima vipo katika nguvu ya ulimi. Ili uweze kuwa huru na salama, tumia ulimi wako kukanseli kila mipango ya giza na kuondoa mauti. Lakini pia tumia ulimi wako kujibariki na kufungua milango kwa ajili ya kufanikiwa na kuwa mtu bora. Lakini ndoto ya nne, unapoota nyoka. Nyoka, kumbuka, ukiwazia na ukirudia kwenye maandiko matakatifu, nyoka ni kiumbe ambacho kinatumiwa na shetani kama njia ya uongo. Unakumbuka Adam na Eva walikuja kufukuzwa kwenye bustani ya Eden kwa sababu ya uongo kutoka kwa nyoka. Kwa hiyo nyoka anatumiwa na shetani sana sana, ni muongo ambaye anakuja kuharibu maisha yako, anakuja kudanganya. Lakini pia ukifuatilia maandiko matakatifu pia yanasema, Yohana anasema kwamba enyi kizazi cha nyoka. Ina maana kama ni kizazi cha nyoka, ina maana ni kizazi ambacho kinalenga uharibifu. Kwa hiyo nyoka ukimwona anakuwa amelenga uharibifu, labda kuharibu biashara yako, kuharibu ndoa yako, kuharibu maisha yako, kuharibu watoto wako, kuharibu uzao wako. Kwa hiyo amka, omba, mshukuru Mungu kwanza kwa ndoto, lakini omba kila chochote kilichotamkwa na kila mkono wa adui unaokuja kwa siri uharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kunywa damu ya Yesu Kristo, tumia jina la Yesu Kristo, nawa jina la Yesu Kristo, tumia Isaya 44 mstari wa 24 na 25. Nakupa uhakika Mungu atatenda jambo kwenye maisha yako. Lakini pia unaweza ufunge masaa 12 kuanzia saa 12 mpaka saa 12 za jioni, ili Mungu akazidi kukuonesha mambo makubwa na kuharibu kila mipango iliyofanywa na adui. Lakini cha tano ni pale unapootwa unapigwa risasi na damu inatoka. Ulishawahi kuota kwamba kuna watu wamekuvamia au kuna majambazi au kuna watu wamekuvamia wakakupiga risasi na ukaona kabisa damu inatoka, au mtu wako wa karibu unaona amepigwa risasi na damu yake imetoka? Au muda mwingine inawezekana ulikuwa ni kwenye gari unapata ajali mbaya na damu inatoka. Kwa hayo yote ni ndoto ambazo ni mbaya zinazolenga, zinakuwa ni roho za kifo zinakuandama, roho mbaya za giza. Kwa unachotakiwa pale ni kutoacha kufanya jambo kwenye maisha. Unapoota ndoto kama hivyo, amka, mshukuru Mungu, lakini pia cancel Kila mipango ya adui inayopanga aidha kukuumiza wewe, uzao wako au familia yako au watu wako wa karibu. Kumbuka, usiposimama kinyume na kila mipango ya giza, mipango ile italeta matokeo kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu amekupa mamlaka kutumia ulimi wako uweze kutangaza kifo au utangaze uzima. Kwa hiyo unapo cancel kifo kwa kutumia ulimi wako, Mungu anakutimizia. Ndio maana akasemaje kwamba kila utakachokifunga duniani na mbinguni kitafungwa, na kila utakachokifungulia duniani na mbinguni kitafunguliwa. Na hayo ndo mamlaka Mungu amekupa. Nakupa uhakika ukiyatumia utafanikiwa. Ukishamaliza kukanseli, tumia za Isaya 44:24, 25, lakini pia tumia Zaburi ya 118 mstari wa 17, sitokufa bali nitaishi nitasimia matendo ya Mungu. Lakini pia tumia Hesabu 23:23 kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israel, na Mungu matendo yake yatasimuliwa kila mahali. Na pia funga masaa 12. Lakini sita na mwisho ni when you see your former school. Unapojiona kwamba wewe kila siku unaota ukiwa shuleni ulikomalizia, kila siku kama ni primary unaota kila siku huko primary ulikomalizia shule, ina maana hapo kuna monitoring spirit, kuna roho zinazolenga kukuzuia au kuzuia hatima ya maisha yako, zinazolenga kuvuta hatima ya maisha yako, zinazolenga kuharibu future ya maisha yako, kwa sababu ni mipango ya siri na mipango ya adui ambayo inakurudisha nyuma, inakurudisha kwenye matapishi. Baada ya kuzidi kusonga mbele, ina maana anakuzidi kurudisha nyuma. Ina maana kuna vifungo vinakurudisha, iwe ni kwenye kazi, ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma au chochote kile unachokifanya. Jua kuna vitu unafanya havisongi mbele, unazidi kurudi nyuma kule ulikotoka, unapata hasara, unapata changamoto, unafukuzwa kazi, unapata cheo, unakosa cheo, unakosa watoto. Yani mambo yanakuwa yanarudisha nyuma mafanikio yako na maendeleo yako. Unachotakiwa wewe ni kutoruhusu hicho kitu kiendelee kuzidi. Unapoamka tamka kukansel kila mipango ya adui, lakini kumshukuru Mungu kwamba amekuonesha. Lakini pale ufunge masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Lakini tumia sala hizi, maandiko matakatifu haya kwa jina la Yesu Kristo. Tumia Zaburi ya 118 mstari wa 17 wa kukanseli kila kifo ili uweze kuishi milele. Lakini tumia Hesabu 23:23 kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli. Lakini pia tumia Isaya 44:24, 25 kwamba Mungu ni yeye azitangue ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu, ili kila chochote walichokifanya adui kisiweze kudhuru wala kuharibu hatima ya maisha yako. Lakini cha saba na cha mwisho, au ndoto ya saba na ya mwisho, unapowaota panya. Unapowaota panya ni hali ya hatari ambayo panya huwa ni roho za kishetani ambazo zinalenga uharibifu. Ndio maana panya anapokuwa nyumbani kwako, jua kuna vitu vitatobolewa, kuna vitu vya msingi vitaibiwa, kuna vitu vitafichwa. Ulishawahi kuona panya anaingia dukani kwako, yupo tayari kuwa anaiba hela, anaenda kuificha sehemu, muda mwingine anaichanachana? Ulishawahi kuona umeacha kitu kizuri tu, ni nguo, labda ni godoro au ni nini, lakini panya wanaanza kutafuna tafuna? Ulishawahi kuona umeacha ni nguo nzuri, lakini panya unakuta wameitoboa toboa? Kwa hiyo panya ni roho ya uharibifu. Kwa hiyo unapoota panya unajua kwamba kuna vitu kwenye maisha, kuna mikono ya siri, kuna mikono ya adui, kuna nguvu za giza, kuna shetani anatumika kuharibu maisha yako. Unapoota ndoto ya panya, hiyo ni ishara ya umaskini, ni ishara ya kukata tamaa, ishara ya kurudi chini, ishara ya kupata hasara, ishara ya kuharibu hatima ya maisha yako, kutosonga mbele, kwa sababu panya ni viungo ambavyo vinalenga kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo unachotakiwa usikubali. Au wewe kila siku unapita njiani unaona mapanya yanapita mbele yako, yanapita mbele yako. Kwa nini ishara za panya? Ina maana zinakuwa zinatangaza umaskini na kupotelewa na kuharibiwa maisha. Unachotakiwa wewe usikubali. Unapoona masuala yoyote au maono yoyote au ishara yoyote ya panya kwenye maisha yako, hakikisha una cancel kwa kutumia mfungo wa masaa 12 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Lakini baada ya hapo, hakikisha unatumia Zaburi ya 118 mstari wa 17 kwamba sitokufa bali nitaishi nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini pia tumia Hesabu sura ya 23:23, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia mwisho wa mwisho tumia Isaya 44 mstari wa 24 25 kwamba ni Mungu anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu, ili Mungu akazidi kukufanyia mambo makubwa. Lakini yote kwa yoyo yote, tumia damu ya Yesu Kristo, tumia jina la Yesu Kristo, kwa sababu hilo jina ndo tumepewa pekee la kukomboa, kubariki, kufungua na kuponya maisha yetu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.